Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715 616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Karibu St. Matthew's School.
Jina naitwa Mwalimu Yona James, ni mwalimu mkuu wa St. Matthew's Pre and Primary School. Ndugu wazazi na walezi, napenda kuwapa taarifa kwamba tumefungua shule yetu salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu watoto wetu wamerudi wakiwa salama. Waheshimiwa wazazi na walezi, tumeanza masomo mara moja baada ya kufungua shule. Tunaendelea kufundisha masomo ya Kichina, Kifaransa pamoja na masomo ya kawaida, na watoto wetu wameendelea kufurahia shule. Ndugu wazazi na walezi, napenda niendelee kuwakaribisha. Kama bado kuna mtoto hajafika, tunakuomba umwaishe, kwani anapitwa na masomo. Waheshimiwa wazazi na walezi, darasani tumekuwa tukifundisha masomo ya kawaida, lakini pia yale masomo ya ziada kama Kichina,
美妙和美丽的一天，因为你们毕业生，也因为我们学校建校是25周年。
Kifaransa na somo la kompyuta. Waheshimiwa wazazi na walezi, sisi St. Matthew tumejipanga kumpa mtoto elimu bora, malezi bora na usalama wa uhakika kipindi chote awapo pamoja na sisi. Tunawashukuru sana kwa kutuamini, lakini pia nitangaze kwamba kuna nafasi za kuhamia kuanzia baby class mpaka darasa la 6. Hivyo kama una mwanafunzi au mtoto ambaye unatamani apate shule bora yenye viwango na itakayomwandaa mtoto kuwa mtu mwema, tunakukaribisha St. Matthew's Free and Primary School. Asante sana.
Karibu St. Matthew's School.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ. Katunzi
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo
Biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, atakuponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Somo letu la leo linaitwa au litakuwa na kichwa cha habari kinachosema kanisa linalokaribisha. Kanisa linalokaribisha. Kanisa linalokaribisha ni kanisa linalosema neno karibu. Linatamka neno karibu. Maana yake mimi na wewe kama sehemu ya kanisa, kuna kitu Mungu ameweka kwetu tukiwa waumini na tukajenga utamaduni wa kuwa kanisa linalokaribisha. Kwa hiyo neno karibu ni neno tulilolizoea sana na tumekuwa tukilitumia kama sehemu ya utamaduni wetu, kama sehemu ya utamaduni wa Mwafrika, ni kutenda ukarimu, lakini pia kumkaribisha mtu. Na tunapoingia katika kanisa, Roho Mtakatifu anataka leo hii tujifunze kuhusu kanisa linalokaribisha. Kumbe kanisa nalo ambalo ni mwili wa Kristo limepewa jukumu la kuwa na moyo wa kukaribisha wengine, moyo wa kufungua milango katika kanisa na kuwaambia watu karibu. Na watu wanapoingia katika nyumba ya Bwana wanajisikia wamefanyiwa kitu cha utofauti sana kwa kuambiwa neno karibu. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie jirani uliyekaa naye, karibu sana katika nyumba ya Bwana. Hebu mwambie wa kushoto wako, karibu sana katika nyumba ya Bwana. Hebu mwambie aliyekaa kulia kwako kwamba karibu, leo tumepata neema ya kuwa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Unajisikiaje unapoambiwa karibu na mtu aliyekaa karibu na wewe? Unajisikia nyumbani, si ndio jamani? Unajisikia kuburudika na kupokelewa. Na tena ukiwa mgeni ndio unajisikia vizuri sana unapoambiwa neno karibu. Lakini pia hata mwenyeji na yeye siku ya Bwana ni siku ya tofauti, anajisikia raha sana mtu anapomwambia karibu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunakwenda kujifunza kuhusu umuhimu wa kukaribisha wengine. Andika, upo umuhimu ndani ya kanisa wa kukaribisha wengine. Upo umuhimu ndani ya kanisa wa kukaribisha wengine. Lakini la pili ni jukumu na wajibu wa kila muamini. Ni jukumu na wajibu wa kila muamini na aliye mfuasi wa Yesu kujenga tabia ya kuwa karibu na mtu mwingine. Ni jukumu na wajibu wa mfuasi wa Yesu kama mimi na wewe kujenga au kuwa na tabia ya kuwa karibu na mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Na hii imetazamishwa kuwa ni tabia ya kukaribisha watu wengine. Tabia ya kukaribisha watu wengine ndani ya kanisa. Kukaribisha watu wengine ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Na sababu ya kwanza tunaiona mwanadamu kwa nini lazima tukaribishe ndani ya kanisa. Sababu ya kwanza ni kwamba mwanadamu anatafuta pumziko. Mwanadamu anatafuta pumziko. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, neno linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyu ni Yesu anaongea juu ya habari ya kukaribisha watu, juu ya habari ya kuwaleta watu, lakini anasema yeye mwenyewe ni pumziko. Maana yake watu wanapoingia katika nyumba ya Bwana wanabeba mizigo, wamelemewa na vitu vizito. Wanaposogea kwa huyu Yesu mbele ya madhabahu yake, wanakuja mahali hapa kutafuta pumziko. Kama ambavyo mimi na wewe siku tulipoingia nyumbani mwa Bwana tulipokea neema ya wokovu. Nakumbuka siku mimi nilipomkiri Yesu nilikuwa binti mdogo. Wakati mwingine watu wanakudanganya kwamba wewe msichana mdogo umetenda dhambi gani, una uovu gani wa kutubu. Lakini unaponyosha mikono yako juu kumkiri huyu Yesu, unatubu kwa kutua ile mizigo ulio nayo, mizigo ya uovu, mizigo ya dhambi, na unapopeleka pale msalabani unamwambia Yesu, nimekuja kwako kutwika nira zangu. Leo hii Yesu ametupa nafasi kama kanisa kuona namna gani tunatengeneza mazingira rafiki, watu wanapoingia ndani ya kanisa waone wamepata pumziko. Haya ni maagizo ya Yesu mwenyewe aliyotupa mimi na wewe. Kwa hiyo mtu anaingia katika mlango kama ule, nazungumzia sasa hali ya kawaida, wewe ni muamini na mimi ni muamini. Mtu anaingia kwenye mlango mkubwa kama ule, ametoka huko alikotokea. Tutaona aina tatu za watu wanaoingia kanisani, na kila mtu katika aina hizi tatu za watu wanaoingia kanisani wanahitaji neno la ukaribisho. Nakumbuka mimi ninaposafiri kwenda kwenye mikoa mingine, kuna mwaka mmoja nilienda tena, nilikuwa kipindi hicho nimefiwa na wazazi. Baba yangu amefariki mwaka 1998 mwishoni huko. Moyo wangu unaugua sana, nimepoteza mzazi. Na nikapata safari, huyu mama mmoja akaniambia, Jane, moyo wako umeinama sana mwanangu. Nilikuwa bado binti mdogo sana. Unahitaji kupumzika, unahitaji kupata sehemu ambako utapoteza mawazo ya namna ambavyo umepoteza mzazi wako. Alikuwa na safari huyu mama ya kwenda Uganda kwa mafunzo miezi mitatu. Akaamua ile safari kuiacha, akanipa mimi. Akasema no, hii safari Mungu anasema aende Jane. Mungu ambariki sana huyo mama. Nikaondoka mimi kwenda Uganda. Nilipofika kule Uganda, kuna sehemu moja inaitwa Kabale, kusini mwa Uganda, kunapakana kidogo na Kagera. Nikapokelewa na wenyeji. Lakini katika ile miezi mitatu nilihitaji kuwa na sehemu ambayo ningeenda kumwabudu Mungu. Nilihitaji kuwa na ushirika kama Yesu anavyosema, na tusiache kukusanyika, tusiache kukutana na wale waaminio. Nikatafuta kanisa. Mungu katika mazingira, tulikuwa wawili, mmoja ametoka Kenya. Lakini cha ajabu yule mama nikamkuta kaokoka na mimi nimeokoka. Tulipoamka asubuhi Jumapili, yule mama akasema naenda kutafuta kanisa, na mimi nikasema naenda kutafuta kanisa. Roho Mtakatifu wa ajabu, yule mama akampa kanisa fulani ambalo ni tofauti na kanisa langu. Hilo kanisa nililoenda mimi lilikuwa tu ni kanisa dogo lililozaliwa upya la hawa watumishi, mtu na mke wake, wanampenda Mungu sana, ni vijana. Tukawakuta wako fire kabisa na vijana wenzao wanatumika pale. Ni kanisa la watu wachache, na wakanipokea, wakanikaribisha. Miezi mitatu niliokaa Uganda katika eneo hilo ambalo sina ndugu, nikiwa na mzigo mkubwa moyoni mwangu, wakaniingiza katika lango lao kwa upendo. Wakaniambia, hata najua lugha tunapishana, Waganda wanajaribu jaribu kidogo, lakini kila wakiniona, mchungaji ataniuliza, waumini wataniuliza, walioko langoni watanipokea. Miezi ile mitatu nikajisikia nimepata familia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anapoingia katika nyumba ya Mungu, wakati mwingine amekuja kumwabudu Mungu, amekuja kumtafuta mfalme, amekuja kulitukuza jina la Bwana, lakini pia amekuja kutafuta familia. Bwana asifiwe sana. Amekuja kutafuta watu wa karibu na yeye ambao watambeba, watamlea, watafahamu changamoto zake, watafahamu mambo yake na maisha yake, na watamsaidia kumsindikiza katika safari Hii ya ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sijawahi kusahau mwaka huo nilipoingia katika huo mji. Kuna mwaka mwingine tena, natoa mfano wa pili. Niliondoka hapa nikaenda kusoma nchi ya ugenini mbali sana huko Marekani. Na katika kutafuta hivyo hivyo kanisa, huo mwaka ulikuwa 2000, ilikuwa 2010. So 2010, 1900 na wakati wa mabomu ya Osama ule mwaka mnakumbuka. Na ilikuwa 2000. Nikafika kule Marekani. Wale mnakofahamu kule ni Kiingereza tu. Kila mtu amekaa kizungu kizungu. Utamaduni wa kule na wa huku haufanani. Kwanza mtu ukimsemesha dakika 2-3 anaona unamchelewesha. Watu wako bize kutafuta. Lakini Mungu tena akaniongoza, akanipeleka kuna kanisa fulani. Kule kuna makanisa makubwa sana. Lakini cha ajabu ilikuwa nikichungulia tu dirishani hivi pale ninapokaa, hiyo nyumba tuliopewa ya kuishi. Nikichungulia hivi dirishani kwenye mtaa chini, huo mtaa kumbe Mungu aliniandalia kanisa. Nilipofika pale kwenye lile kanisa nikamkuta huyu baba na mke wake anaitwa Pastor Johnson, sijai kumsahau hilo jina. Walikuwa ni watu ambao wanamwabudu Mungu, hawafiki 50, lakini wamejaa upendo ndani mwao. Ukiingia tu hawakujali rangi yangu. Kweli walikuwa ni African American, watu wa Marekani wenye rangi nyeusi, lakini wakituona sisi wanatujua kwamba huyu si mwenzetu. Walinipokea kwa upendo, wakanifanya kuwa sehemu ya ile familia. Nakumbuka hata wakati wa kuombewa, nilikuwa wakati mwingine yule baba Roho Mungu anamtumia kutoa unabii hata kwa ajili yangu mimi niliyetoka Afrika. Ni kwa sababu kwenye lango lao walikuwa wameweka mazingira ya kupokea watu wageni na kuwaambia karibu. Bwana asifiwe sana. Kuna neema kumwambia mtu karibu katika nyumba ya Bwana, kwa sababu wewe unapofikiri namwambia mtu karibu kama ile tuliozoea ya kwenye mtaa, karibu nyumbani kwangu. Karibu ya kwenye nyumba ya Bwana ina utukufu, kwa sababu unapomwambia neno karibu mtu kwenye nyumba ya Bwana, unamsogeza kwa Mungu, unampa upendo, unamwonyesha tumaini, na hata kama amekata tamaa, lile neno karibu linamfanya yule mtu ajisikie huru kuwa sehemu ya lile kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimefundisha kuna tofauti kubwa kati ya neno karibu unapoliongea nje na neno karibu unapoliongea ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Leo hii watu duniani pote wanapitia hali tofauti za mabadiliko kimaisha, na wengi kama nilivyosema wanatafuta tumaini la kweli, na wengi kama nilivyosema wanatafuta pumziko katika Kristo Yesu. Ukisoma huu mstari wa Mathayo ambao tumeusoma 11, tumesoma mstari wa 28, lakini mstari wa 30 unasema kuwa kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu Kristo amewapa watu neema ya sisi kwenda kutua mizigo kwake, kwa kuwa anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Watu wanapoingia katika nyumba ya Bwana wamekuja kutua mizigo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu leo hii pia anatafuta uhuru, anatafuta amani. Na uhuru wa kweli ataupata wapi? Uhuru wa kweli ataupata katika huyu Yesu Kristo anayetupa kupumzika. Na ndio maana leo hii tunashuhudia uamsho ndani ya kanisa. Tunashuhudia watu kuamka, kuanza kuitafuta neema ya huyu Kristo Yesu. Makanisa yakipokea watu, watu wakitoka katika kona mbalimbali za miji, watu wakitoka katika historia mbalimbali ikiwemo hata dini tofauti, wakiingia katika nyumba ya Bwana. Na leo hii tunashuhudia uko uamsho ndani ya Tanzania wa kumjua huyu Yesu, kwa kuwa Roho Mtakatifu anayetenda kazi kubwa anawaleta watu kwa Yesu, anatupa wajibu sisi kama kanisa tunapofungua milango na uamsho huo unapokuja, tujiandae kupokea hao watu na kuwafanya kuwa sehemu ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu jaribu kufikiria siku ya kwanza ulipoingia katika kanisa, ulipokelewaje? Je, siku ambayo uliingia kanisani ulitumia muda gani kumkaribisha mwingine? Hilo ni swali ambalo tutaenda kulijibu wakati tunaenda kwenye somo, tunaendelea na somo letu. Bwana asifiwe sana. Wajibu wa kanisa ni nini?
Wajibu wa kanisa ni nini katika kukaribisha? Wajibu wa kanisa katika kukaribisha, kwa kuwa sisi wote ni mwili wa Kristo na waamini katika Kristo Yesu, yeye aliye kichwa cha kanisa, tunawajibika kutengeneza mazingira rafiki ndani ya kanisa. Lazima kanisa liwe rafiki kwa watu wanaoingia na kutoka. Kanisa liwe na mazingira rafiki kwa watu wanaoingia na kutoka. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 10, neno la Mungu linasema, kwa kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 10 inasema, kwa kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Tumepewa jukumu kama kanisa kutenda mema, na Mungu anapotupa nafasi ya kuwa sehemu ya huu mwili wa Kristo, tumepewa jukumu la kuhakikisha tunatenda mema hasa kwa jamii ya waaminio. Yule uliyekaa naye, yule aliyemwamini Yesu Kristo kama wewe, ni sehemu ya jamii ya wale waaminio. Tumepewa jukumu la kutenda mema. Mtu akija kanisani leo anatamani tena, lazima kutengeneza, mtu anapokuja kanisani lazima kutengeneza mazingira yatakayomfanya atamani kurudi tena kesho. Mtu anakuja leo, akiingia tu, anavyopokelewa, anavyopewa upendo, anavyopewa ukarimu, maana yake siku nyingine anatamani kurudi tena. Bwana asifiwe sana. Akikaa nyumbani, akili yake inawaza kuhusu kanisa. Kila wakati anatamani ibada, anatamani akutane na watakatifu kwa sababu ya ule upendo anaoupata kanisani. Wangapi mnanikubalia hilo? Kwamba ukikutana na watu wanaokupenda, ukikutana na lile joto la upendo, utatamani kila wakati uwe sehemu ya ibada na ukutane na watakatifu wenzako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tutende upendo juu ya jamii ya hao waaminio, na hata kanisa letu la City Church tufanye upendo. Bwana asifiwe sana. Mara kadhaa tunamsikia kuhani wa mahali hapa, mchungaji wetu, akiwakaribisha watu, akitoa siku za kukutana na wageni, akisema Jumanne nitakuwepo, Jumatano uje saa fulani nitakuwepo. Ile ni sehemu ya ukaribisho, watu wakajisikie kwamba wako karibu na mchungaji wao. Bwana asifiwe sana. Na wanapokuwa karibu na mtumishi wa Mungu, wanaona huduma inayotolewa katika kanisa imewafikia na imewakumbuka. Bwana asifiwe sana. Sababu ya pili, moja, tunatengeneza mazingira rafiki. Hiyo nimeshaisema. Sababu ya pili ni sababu tu ya kisaikolojia, kwamba unapoenda ugenini au sehemu mpya, hasa kwa mara ya kwanza, ni muhimu sana kuona namna ambavyo unapokelewa. Unapata ile wanasema wazungu first impression. Kitu cha kwanza unaposafiri, sisi tunaosafiri safiri kwenda kwenye mikoa, unaingia Dodoma pu, ukishafika pale siku ya Jumapili kama ikikukuta huko kwenye mkoa, unatafuta kanisa. Kitu cha kwanza unapoingia kwenye kanisa geni, unasoma tu namna watu ambavyo watakupokea kuanzia kwenye lango. Mungu atukuzwe. Naona kuna watumishi wa Mungu kule nyuma wamekaa kwa ajili ya kupokea wageni. Hebu tuwapigie makofi wahudumu ambao wamesimama pale nyuma kila Jumapili wanafanya kazi ya kupokea wageni. Maana yake mtu anapopokelewa, wiki iliyopita nilienda sehemu katika ubalozi mmoja mkubwa sana, sitautaja. Nilipoingia kwenye hiyo sherehe walioandaa, nikashangaa, maana sio kawaida, sijai kuona kwingine. Nikawakuta tangu tulipoingia kwenye lango kuu wamejipanga wale wafanyakazi wote wa huo ubalozi, sitautaja jina, walijipanga kwa foleni, wanaruka kipande, wanajipanga foleni, wanaruka kipande kwa vyeo vyao. Kila anayeingia kwenye ule mlango wanamsalimia, wanamwambia karibu sana, wanataja na jina. Nakumbuka wana majina magumu kwa sababu ya hiyo nchi, majina yao kidogo ni magumu, lakini kila mmoja anajitahidi kusema mimi ni fulani, na wewe ni nani? Mimi ni fulani.
Na wewe ni nani? Karibu sana, karibu sana. Hata kama umeingia kwenye nchi ya watu, yale maneno na ukaribisho wanaoutoa unakufanya pale ujisikie huko nyumbani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapomuona mtu ameingia, huyu ni mgeni na wewe ni mwenyeji, umeshakuwa sehemu ya kanisa. Watu kisaikolojia wametengenezewa kwamba ninapokwenda si watanipokeaje, sijui watanikaribishaje. Kwa hiyo unapompokea vizuri, karibu sana. Naona kaka yangu pale amefanya kazi nzuri sana ya kumkaribisha kaka. Maana yake yule kaka anapokaa katikati ya ibada anaanza kupata amani, hata ibada hajaanza kushiriki. Bwana asifiwe sana. Hebu tuwapigie makofi watumishi wa Mungu wanaofanya kazi nzuri ya kukaribisha watu. Bwana asifiwe sana. Siku ya kwanza unapoingia katika kanisa, ile ni picha ya muhimu sana, na mtu huwa hawezi kuisahau ile picha, inakuwa na kumbukumbu kwa mtu. Lakini pia siku ya kwanza unapoingia au anapoingia mgeni katika kanisa, ni siku ya muhimu sana katika ufalme wa mbinguni, kwa kuwa kwa jicho la rohoni au kiroho, ni siku ya mavuno, ni siku ya kufanya mavuno. Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine anaingia kanisani, unapomwambia karibu, tunakupenda, tunapenda wageni. Je, unapenda nikupeleke mahali pa kukaa? Je, unapenda nikuonyeshe kiti cha kukaa? Huku uso wako unatabasamu. Unaona yule mtu unapomsindikiza, unampeleka paka kwenye kiti anakaa. Yule mtu anajisikiaje anapokaa? Maana yake hata neno linapoanza kuhubiriwa, hata sifa na kuabudu vinapoendelea katika kanisa, ameshafunguliwa moyo wake, anakuwa na utayari wa kuwa sehemu ya ibada. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza ukarimu, namna ya kupenda kutabasamu kwa watu, namna ya kumwambia mtu karibu. Hebu mwambie tena karibu yule uliyekaa naye. Hebu mwambie Bwana asifiwe huyo uliyekaa naye. Ujizoeshe. Hata kama asubuhi ukunywa chai, weka kasmaili yako kwa ajili ya Kristo Yesu. Ukiwa katika ufalme wa Mungu kuna kujitoa sadaka. Wakati mwingine umekuja na ishu nzito, umekuja na huzuni, lakini kwa ajili ya Kristo unaamua kusmile. Hebu tabasamu kwa jirani yako. Hebu tabasamu. Kuna wengine jamani, tabasamu ni gumu. Lakini Mungu mwaminifu ametupa sura nzuri na meno. Hebu tabasamu tena, mwambie kaka karibu. Kanisa la City Center tunapenda wageni. Hebu mwambie kanisa la City Center tunapenda wageni. Bwana asifiwe sana. Hebu niwape mifano. Mimi napenda kufundisha kwa mifano. Bwana asifiwe sana. Mwaka 2019 20 nilipata safari. Nikaenda mji unaitwa Johannesburg. Nilipofika katika huo mji, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, kadondoka siku ya kanisani. Ilipodondoka hiyo siku ya Jumapili, nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Uzuri wa siku hizi kuna haya masimu yetu, mateknolojia haya. Nikagugo, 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 nikaona inanionyesha kuna kanisa kama kilomita 1, sio mbali sana. Nilipoliona nikaanza kulitafuta. Mungu akanipa neema paka nikaingia kwenye lile kanisa. Sasa nilipoingia kwenye lile kanisa, kule kuna watu weusi lakini kuna watu pia weupe. Sijui ni hilo eneo limekaa kizungu au vipi, lakini nilikuta tu kila anayeingia mle na familia yake wote ni hawa watu ndugu zetu wenye rangi wazungu, wenye rangi nyeupe. Wanaingia humo wanasalimiana, how are you, how are you, good morning, good morning, wanaingia hapo. Mimi nimeingia hapo sasa najiuliza, hapa mimi nina fiti? Mimi hapa nina fiti kweli? Nimeingia mle, nimeingia mle. Nilipiga paka picha zile za hilo kanisa ninazo kwenye simu. Nilipoingia mle ndani nikashangaa kwenye lango, karibu, you are most welcome, you are most welcome, you are most welcome, I'm so and so and so and so. Mtu anaongea vizuri, akanipa na ratiba ya kanisa, akasema this is our church. Na ukiingia hapo kwenye mlango unakuta ratiba inakuonyesha ibada zile pamoja na masaa yake. Watu wanaingia ibada ya kwanza, wanaingia ibada ya pili, wanatoka saa ngapi. Basi nikaingia, ni kanisa lina gorofa, unashuka na huko chini underground. Nikashuka huko chini sasa nikakuta sasa ndio wanasifu na kuabudu. Nikatafuta kiti, watu wakanikaribisha, nikakaa. Ibada ilipoisha wakasema wale wageni waliotufikia leo mara ya kwanza, Hebu kwanza simameni wakati wa matangazo. Tukasimama, wakatupokea, wakatukaribisha, wakasema tutapenda kukaa na nyinyi baada ya ibada, tunapenda kuonana na nyinyi. Basi ibada ikaisha. Mimi nikasema hawa wazungu nitaongea nao nini? Na hofu zangu nilizotoka nazo huku kwetu. Nimefika huko baadaye kweli nikatafuta, nikaelekezwa chumba kizuri wametenga mahali pale. Nikamkuta huyo bibi mtu mzima pamoja na baba mwingine watumishi wa Mungu. Wakasema sisi tunaitwa fulani, karibu sana, wewe ni mgeni wetu. Wameweka birika la chai, wameweka thermos ya kofi, wameweka vibiskuti pale, wameweka vikeki pale. Mimi macho tu, nikasema hapa ndio penyewe sasa. Bwana asifiwe sana. Tunapenda Waafrika kukaribishwa kwa maneno, lakini pia tukikaribishwa kwa chakula tunafurahi zaidi kwa kuwa tunapenda kula. Bwana asifiwe sana. Nikakaribishwa pale, nikapewa maneno mazuri. Unatoka wapi? Kwani kazi yako ni nini? Umekuja huku South Africa kufanya nini? Umekuja kufanya hichi. Karibu kofi, karibu nini? Jamani, nilijisikia vizuri. Jamani, mimi nilijisikia raha. Yaani niliona kama mimi ni mwenyeji wa lile kanisa miaka mingi. Nikanywa ile chai, nikaburudika na vile vitafunwa. Nilipomaliza pale, namsikia yule mama ananiambia, "Oh, where are you staying? May I know where are you staying? Is it far from here? Unakaa wapi? Je, ni mbali na hapa?" Nikasema hapana, sio mbali na hapa. Ule mtaa nilikuwa nimeuandika, nikasema nakaa huu. Akasema, huu mtaa mbona ni karibu sana na kanisa. Hata mimi ninapoondoka kwenda nyumbani, barabara yangu ninayotumia ndio hiyo. Nitakupa lifti. Yaani ule bibi aliongea kwa upendo na kirahisi sana. Nikashangaa, kaniingiza kwenye gari lake, kaniweka kwenye kiti vizuri, akanifikisha mpaka pale kwenye nyumba nilokuwa nimefikia. Akaniambia asante, karibu tena wiki ijayo kama utakuwa na nafasi tutapenda kujumuika na wewe. Hivi kwenye kanisa kama hilo nitaacha kurudi? Hebu semeni wapendo, hata kama sio zile keki, ule upendo tu kweli mimi nitaacha kurudi? Mpaka leo nimeweka address ya ile kanisa. Nikasema mimi nikirudi tena kwenye hii nchi, kwenye hichi kitongoji cha Johannesburg, kwenye hili eneo, nitakwenda kusali kwenye hili kanisa. Haikujalisha rangi. Na ndio maana unapoingia kwenye kanisa haijalishi hadhi, haijalishi huyu ni mweupe, haijalishi huyu ameokoka, haijalishi huyu hajaokoka. Tutaona hao watu tofauti ndani ya kanisa. Mtu anapoingia tu anahitaji karibisho. Na anaweza akaingia mara ya kwanza kwa kubahatisha. Leo tu nimemsindikiza shoga yangu, tutawaona wale watu. Nimemsindikiza shoga yangu leo, twende tukasali kwenu. Wala hajapanga kuwa mshirika wa mahali hapa. Lakini ukaribisho mzuri atakaofanywa pale mlangoni unaweza kumfanya mtu akabadilisha maamuzi. Unaweza kumfanya mtu akasema kuanzia leo mimi napenda kusali mahali hapa, napenda kujumuika na hawa. Kwa sababu kuna wengine tu wanatafuta moyo wa upendo, wengine wamejeruhiwa huko nje, wengine wameumizwa huko nje, wamekatishwa tamaa. Wanapoingia wakaonyeshwa moyo wa upendo ndani ya kanisa, wanatamani kuwa sehemu ya nyumba hiyo ya kuabudu. Bwana asifiwe sana. Hebu sema na moyo wako, waambie moyo wako hivi, moyo wangu, semesha kwa sauti, moyo wangu, nipe moyo wa ukarimu, nipe roho ya ukarimu, nikaribishe wengine, kwa kuwa katika kukaribisha wengine nimeifanya kazi ya Kristo ya kumletea Bwana mavuno. Ninapoleta moyo wa upendo katika madhabahu ya Mungu, nikafungua moyo wangu kwa ajili ya mtu mwingine, ninamtolea Bwana mavuno, ninamletea watu Bwana mavuno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu tumpigie Roho Mtakatifu makofi, ambaye atatupa neema ya kuwa watu wakarimu tunaopenda kuleta watu kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika Petro ya kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Petro ya kwanza sura ya 4 mstari wa 9 inasema, mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kwa hiyo tunapofanya kazi ya kumkaribisha mtu mwingine, tunaifanya kazi ya Mungu kwa moyo wa kupenda pasipo kunung'unika. Na ukisoma pia kitabu cha Mambo ya Walawi Sura ya 19 mstari wa 33, neno la Mungu linasema, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 33, neno la Mungu linasema, na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako usimdhulumu, mpende kwa nafsi yako, kwa maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mungu anatuagiza yeye mwenyewe. Naomba mfungue kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 33. Mungu anatuagiza leo hii kama alivyowaagiza watumishi wa Mungu kwamba wasimdhulumu mtu, na ya kuwa wapokee watu, wawe na moyo wa upendo, wafungue mioyo yao kupokea wageni. Kwa hiyo katika kanisa letu la leo ni agizo tulilopewa na Mungu wetu kuhakikisha ya kuwa tunapokea wageni. Hichi ni kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 na mstari wa 33. Tunajifunza juu ya kanisa linalokaribisha, na lengo la somo ni kufanya kanisa kuwa rafiki kwa wanaoingia. Bwana asifiwe sana. Sababu ya tatu, ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 29, sura 28 mstari wa 19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sababu ya tatu kwa nini lazima tuwe kanisa linalokaribisha ni kwa sababu ni wito mkuu tulioitiwa na Bwana Yesu mwenyewe kuwafanya watu, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Bwana asifiwe sana. Huu ni wito mkuu tuliopewa na Yesu Kristo mwenyewe, na tunapaswa kuwa kichocheo cha kujenga mazingira ya kanisa linalokaribisha wengine. Kanisa linalokaribisha ni lile lililofungua milango yake wazi ili waliokusudia ambao ni mataifa waweze kuingia. Kwa hiyo tunapokumbuka tulifundishwa neno kuhusu taifa. Mungu wetu ni Mungu anayetembea katika taifa. Na anapotembea katika taifa, maana yake anatembea ndani ya taifa ambalo hilo ndani mwake kuna jamaa na makabila mbalimbali. Ukisoma katika ile Ufunuo 5 ambayo huwa tunaisoma mstari wa 9 mpaka wa 10, inasema, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Maana yake Mungu anaposema tunawaleta watu kwake, tunaleta mataifa kwake, maana yake tunaleta makabila, tunaleta jamaa, tunaleta koo. Na katika kufanya hivyo lazima tubebe moyo wa ukarimu. Kanisa linalokaribisha litarajie kupokea watu wa aina tatu. Sasa hivi tunavyoongea, hao watu wamo ndani ya kanisa. Mtu wa kwanza ni mtu aliyealikwa kuingia kanisani kama rafiki. Mtu wa kwanza ni mtu aliyealikwa kuingia kanisani kama rafiki. Huyu ni yule aliyekaribishwa na mtu mwingine akamwambia, karibu kanisani kwetu, tunapenda wageni. Mwingine akasema, jamani, leo unakwenda kwenye kanisa lako na mimi naomba nikaabudu na wewe. Huyu ni mtu anayeingia kanisani kupitia mtu mwingine, na anapokuja kanisani kuna uwezekano kabisa anaweza kuwa ni mtu ambaye ni muamini au ni Mkristo asiyeamini, na anaingia nyumbani mwa Mungu. Kundi la pili ni mtu anayepitia wakati mgumu. Mtu anayepitia wakati mgumu na ambaye hajawahi kuingia kanisani. Huyu ni mtu anayepitia wakati mgumu na ambaye hajawahi kuingia kanisani. Kwa maana nyingine, huyu mtu hajawahi kusali. Inawezekana labda ni mpagani, inawezekana tu anatoka dini nyingine, inawezekana tu ni mtu wa mila na desturi. Mimi na ndugu zangu huko vijijini kuna baadhi yani hawajuagi hata kwenda kanisani, lakini hii ni mara ya kwanza huyu mtu anaingia kanisani. Mtu wa tatu ni yule aliyekata tamaa.
ambaye ni mkosoaji mkubwa au ni mkosoaji wa Ukristo au wa Kristo, na pia ukosoa mambo ambayo kanisa lingepaswa kufanya. Huyu mtu anaweza pia kuwa wa dini nyingine au ni mtu tu ambaye yeye anaona Ukristo hauna maana. Tunaita mtu aliyekata tamaa lakini ambaye ni mkosoaji wa Ukristo au wa Kristo. Sasa hawa watu watatu kama mnavyowaona, huyu wa kwanza amealikwa na rafiki, huyu wa pili ni mtu ambaye anapitia wakati mgumu, ameona pengine iko neema kwenda kutafuta msaada, anaweza pengine akaupata katika kanisa, lakini tunaambiwa hajawahi kukanyaga kanisani, ni mara ya kwanza. Mtu wa tatu ni huyu mtu ambaye amekata tamaa, yeye kazi yake ni kukosoa Ukristo, lakini Mungu ametengeneza mazingira yakamfanya huyu mtu aingie kwenye nyumba ya Bwana. Hawa watu watatu wote wanahitaji ukaribisho. Wanapoingia katika ule mlango, wanahitaji kuambiwa karibu sana, sisi tunawapenda wageni, sisi tunakupenda, je, tunaweza kukuonyesha mahali pa kukaa? Kama utakuwa na issue yoyote baada ya ibada, tuko kwa ajili yako, tuko tayari kukusikiliza. Yale maneno yatamfanya huyu mtu kulingana na mahitaji yake aweze kukaa. Najaribu kufikiria mtu ambaye wa aina ya pili, ambaye wanasema hajawahi kuingia kanisani. Huyu mtu ambaye hajawahi kuingia kanisani, maana yake hata namna ya kukaa hatajua hata namna ambavyo anatakiwa kuhusiana na wenzake katika kanisa, kwa sababu ni mgeni kabisa kwa kanisa. Maana yake anatakiwa asaidiwe anapoingia katika kanisa, ajione na yeye ni mwenyeji wa kanisa. Kwa mfano, kwa kupewa maelekezo hata ya vitu vidogo vidogo, namna ya kukaa, vyoo viko wapi, akapewa maelekezo ya jiografia ya kanisa, nani wa kuonana naye baada ya ibada, kuna kitu gani anaweza akakifuatilia zaidi, kama anatafuta ushauri, kukawa na maelezo ya ziada ya kumsaidia huyu ambaye ni mgeni. Bwana asifiwe sana. Hebu tulipigie kanisa letu makofi kwa kuwa sisi tunatoa maelekezo ya kutosha kwa ajili ya wageni. Bwana asifiwe sana. Tunawaambia wageni wetu karibuni sana, tuna ibada mbili. Tunawaambia wageni wetu baada ya ibada, hebu njoo pale pembeni, wale ambao mmeombewa, bahati mbaya, bahati nzuri, umejiona umeanguka, hebu njoo kwenye kona pale tuongee na wewe. Wale mnaotaka kujiunga na kanisa mko wapi? Kuna fomu mahali hapa ya kujaza. Je, unahitaji ushauri? Mchungaji yupo, anapatikana. Yale maelezo ni ya muhimu sana kwa mtu ambaye ni mgeni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa muamini, tengeneza mazingira ya kumkaribisha hata uliyekaa naye jirani. Kuna siku hili somo tulipofundishwa, sisi ambao tunasimama kama viongozi wa kanisa, tunajiona wakati mwingine tunahitajika kufanya zaidi. Tunahitajika kufanya zaidi ndani ya kanisa ili kuwafanya watu wajisikie wako nyumbani. Maana yake tuwe na aina mbalimbali za ubunifu wa namna ya kukaribisha watu. Kuna watu wengine wakikaribisha wengine, kama hivyo nilivyosema, wanawakaribuni jamani, wanakuwa wameandaa chai. Si makanisa yote yanaandaa chai, si makanisa yote. Ukienda makanisa mengine wanasema karibu maji ya kunywa. Unaenda makanisa mengine unakuta wameandaa soda. Kuna kanisa moja ambalo nilitoka huko nilipokuwa ninaabudu, kanisa hilo walikuwa kila wageni wakishasimamishwa, wakishatambulishwa, wanasema kanisa, hebu tuwapigie makofi matatu wageni wetu, wageni wajisikie wako pamoja na sisi. Kanisa linapiga makofi mara tatu kama ishara ya kuwakaribisha wale waumini. Kwa hiyo ziko njia nyingi Roho Mtakatifu ataweka kwetu sisi pia kama viongozi, wazee wa kanisa, mashemasi. Wewe uliye muumini wa mahali hapa kwa muda mrefu, una zaidi ya miaka 5 katikati ya kanisa, Mungu atakupa namna nzuri na lugha nzuri ya kukaribisha wengine. Bwana asifiwe sana, kwa kuwa tunamletea Bwana mavuno. Bwana asifiwe sana. Katika hizi aina tatu za watu tuliowasoma mahali hapa, ni watu ambao Mungu amewaweka ili wawe sehemu ya mfumo wa kanisa, wawe sehemu ya mfumo wa kanisa. Kwa hiyo kuna wengine wataokoka, kuna wengine wataponywa magonjwa, wengine wana vipawa na karama, Watakapokaribishwa vizuri ndani ya kanisa, vile vipawa vyao vitafunuka, wataanza kumtumikia Mungu na wataanza kuifanya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Haleluya, haleluya. Na pia tunaambiwa kwamba tunapokuwa na kanisa linalokaribisha au kanisa linalokaribisha watu wanaoingia na kutoka, kuna watu watakuja ndani ya kanisa. Sisi kama kanisa tutakuwa ladha, tutaongeza ladha kwao, tutawafanya wakolee munyu. Kuna wengine wamekuja kwa sababu ya kujeruhiwa, hata mwenendo wa kimaisha, namna wanaongea, namna wanaenenda, wanakuwa tofauti. Lakini sisi tutakuwa na mikono ya kuwapokea, na tutakapokuwa tunawaonyesha upendo watu wa namna hiyo, Biblia inasema kwamba tunaongeza ladha, tunabadilisha mwenendo, tunawafanya watu waanze kufanana na huyu Yesu Kristo. Wale waliokuwa na vidonda, Biblia inasema kwamba pia Yesu yuko kuwaganga wale ambao tutawakaribisha kwa upendo, na pia wataweza kupona vidonda walivyo navyo. Bwana asifiwe sana. Baada ya kujua hizi aina tatu za watu ndani ya kanisa, hebu tujue pia kuna makundi matatu ya watu wanaoingia ndani ya kanisa. Wale walikuwa ni watu wa aina tatu wanaoingia ndani ya mlango wa kanisa. Baada ya watu kuingia katika mlango wa kanisa, yale makundi matatu wakishaanza kukaa wakawa sehemu ya ibada, wengine wanaingia mara moja moja, wengine wanaingia muda mrefu. Kwa hiyo kuna makundi matatu lazima tuyasome. Kundi la kwanza, hawa wanaitwa washirika. Hawa wanaitwa washirika. Hata tukikwambia kwamba wewe ni mshirika wa mahali hapa au washirika wa mahali hapa mbaki, yeye anajiona ni sehemu ya hilo kanisa, amejaza fomu ya kuwa mshirika wa kanisa, amejiungamanisha pamoja na kanisa, na anajiona hii ndiyo familia yake, hana familia nyingine. Hilo ni kundi la kwanza tunaoita hawa ni msingi wa kanisa au wanaitwa washirika. Kundi la pili ni wale wanaohudhuria mara kwa mara, lakini sio washirika. Huyu hajajiunga. Ukimwambia jaza fomu ya kuwa mshirika, yeye hajajaza fomu ya kuwa mshirika wa mahali hapa, lakini yeye anahudhuria ibada na anahudhuria huduma mbalimbali, na kila wakati unamkuta mara kwa mara yeye ameingia katika kanisa la Mungu. Huyu anaitwa ni kundi la pili ya wale wanaohudhuria mara kwa mara. Kundi la tatu ni wale wanaohudhuria ibada mara chache, na wanapokuja wanakuja kama kuna matukio maalumu au kuna shughuli maalumu. Kwa hiyo unaweza ukampata leo akawa sehemu ya ibada, lakini akachukua muda mrefu sana kurudi tena katikati ya kanisa. Hili ni kundi la tatu la wale wanaohudhuria ibada mara chache. Kwa hiyo kuna washirika wa aina tatu. Kuna yule anayeitwa mshirika ambaye amejiunga na kuwa sehemu ya kanisa, na kuna kundi la pili la wale ambao wao huhudhuria mara kwa mara, lakini kundi la tatu la wale wanaohudhuria mara chache. Katika haya makundi yote matatu, kuna haya makundi mawili, kundi namba 2 na kundi namba 3. Yule ambaye anahudhuria mara kwa mara na yule anayehudhuria mara chache. Lazima kama kanisa tutengeneze mazingira rafiki ya kuwavuta hawa ambao hawajajiunga kuwa sehemu ya kanisa kuwa sehemu ya kanisa letu. Kwa kuwa kipo chakula, ipo mana itokayo juu mahali hapa, na tunatamani kwa kuwa wakiwa washirika pamoja na sisi watadumu katika kuhudumu ndani ya kanisa, watashiriki pamoja na sisi kuujenga mwili wa Kristo, na sio kwa kuja na kuondoka. Bwana asifiwe sana. Sisi ni kanisa tunalopenda wageni wanaokuja wameletwa na watu, lakini moyo wetu unatamani wewe unayependa kukaribisha mwingine, unapotoa ule upendo wa kumkaribisha mwingine, unamgeuza yule aliyekuwa kwenye kundi la pili na la tatu Afanye maamuzi sasa ya kuwa mshirika wa kudumu katika kanisa. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako karibu sana. Wewe uko kwenye kundi gani la hawa washirika watatu? Je, ni mshirika wa hapa? Je, unakuja mara kwa mara? Je, unakuja mara chache? Jamani, wote tunawapenda. Hebu tupige makofi kwa makundi yote haya matatu. Kristo aliyewapenda akawafia msalabani yuko katikati yetu leo kutufanya kuwa mwili wake na kuwa sehemu ya kanisa linalotembea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa linalokaribisha linaweza likafanya mambo mengi ya ubunifu. Idara zinaweza zikafanya mambo mengi ya ubunifu katika kukaribisha, kama nilivyosema, kwa kutenda ukarimu na kuwafanya hawa watu wanaoingia katika nyumba ya Bwana kuwa rafiki. Waibrania 12:13 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kitabu cha Waibrania sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili unasema, endeleeni kupendana kama ndugu na dada, msisahau kuonyesha ukarimu kwa wageni, kwa kuwa kwa kufanya hivyo watu wengine wameonyesha ukarimu kwa malaika bila kujua. Waibrania 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hapa inatukumbusha namna ambavyo Ibrahimu yeye ilikuwa katika mazingira ya nyumbani. Aliendesha ibada pia katika mazingira ya nyumbani. Alipeleka dhabihu alipoelekezwa na Mungu katikati ya milima, lakini alikuwa na moyo wa ukarimu. Na siku moja alipowakaribisha watu wasiowajua, tena wakipita tu kwenye barabara lile, akasema jamani, akawasii, ingieni kwangu, ingieni kwangu. Yale maneno yakawafanya wale malaika wakakaa pale, wakaanza kuongea naye, wakaanza kumpa habari ambazo hasingepaswa kupewa, lakini akapata neema kwa sababu ya ile roho ya ukarimu. Bwana asifiwe sana. Tunapokaribisha wengine, huwezi jua unayemkaribisha ni nani. Hebu mwambie, unapokaribisha huwezi kujua unayemkaribisha ni nani. Unapokaribisha huwezi kujua huyo mtu uliyemkaribisha kesho atakuwa nani. Bwana asifiwe sana. Unapotengeneza urafiki na watu, unatengeneza mtandao wa watu ambao wanaingia katika nyumba ya Mungu na kuwa sehemu ya kanisa. Mambo unayoweza kufanya katika kukaribisha watu. Wanaokaribisha wageni ambao ni mimi na wewe, lazima tukaribishe watu ndani ya kanisa kwa salamu na neno fupi la ukaribisho. Lazima tukaribishe wageni au wanaoingia. Na nisiseme tu wageni, kila anayeingia lazima tumkaribishe ndani ya kanisa kwa salamu na neno fupi la ukaribisho. Habari, Bwana asifiwe sana. Karibu nyumbani mwa Mungu. Hebu tafuta neno lolote la ubunifu, mwambie jirani yako. Hebu leo tuko kwenye zoezi. Hebu ongea neno fupi la ukaribisho kwa jirani yako. Maana hili somo bwana ni somo gumu. Tunabadilisha mwenendo wa watu na mazoea. Hebu tafuta neno zuri la kumjifanye kama huyo ndo amekuja, ndio mgeni sasa. Mmoja aanze, umkaribishe jirani yako afu naye ageuke akukaribishe. Hebu fanyeni hilo zoezi. Sioni unatabasamu, hebu tafuta neno zuri, bado sijaridhika. Hebu mwambie wewe ni nani, karibu na kukaribisha. Hapa ni nyumba ya Bwana. Tunapenda wageni. Tena siku hiyo unakuja hapa kanisani ndio una matatizo paka hapa. Lakini kwa sababu umejitoa sadaka. Biblia inasema itoeni mili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumtukuza Mungu. Maana yake siku hiyo una smile kwa ajili ya Kristo. Unamwambia dada, Mungu anakupenda. Tena tumaini lipo. Tena tumaini lingalipo. Wakati wewe huku ndani una mzigo mkubwa. Umejitoa sadaka. Hivi unajua katika kuongea maneno mema mazuri kwa mwingine, kumpa tumaini, Mungu hugeuza. Biblia inasema kile utakachokutendewa watendee wengine. Unapowatendea wengine kitu chema, Biblia inasema formula inageuza kile kitu kinakuja kwako. Kwa hiyo unapo smile, hey, jamani, hey, Bwana asifiwe sana mpendwa, leo umependeza. Hey, baada ya ibada nimependa.
Yaani wengine hata ukimwambia tu neno you look smart, anajisikia tu hili kanisa wana appreciate watu. Hili kanisa wana appreciate watu. Bwana asifiwe sana. Ubarikiwe kwa neno la leo. Tunatumaini utarudi tena. Si utarudi kanisani kwetu, tunakukaribisha tena. Jamani, hata mimi nafanya zoezi, msifikiri mimi mzoefu. Hata mimi nafanya zoezi jinsi ya kusmile, kumwambia je, umependa ibada yetu? Kuna kitu chochote ambacho ungependa tuboreshe? Labda kuna mazingira fulani hujayaona vizuri ungependa tuboreshe. Yaani unavyoongea, jamani, ufalme wa Mungu mtamu huu. Hebu pigeni makofi, pigeni makofi. Kumbe kukaribisha wageni ni kuzuri. Tumechelewa mno kutenda ukarimu. Hebu tubadilike, tuanze kutenda mema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kukaribisha wageni ni zoezi. Na ukaribisho unaanza kwenye lango kuu la nje. Nimeona watu wanahudumu kwa kuanzia mlango wa ndani. Ukienda kwingine ukaribisho unaanza nje kwenye geti kuu. Bwana asifiwe sana. Namna watu watakuja na magari yao, wataenda kuyaweka wapi? Namna watu watashuka kwenye madaladala au kwenye mabasi ya kukodisha, watakapoelekezwa mahali pa kupaki gari, sehemu ya kupaki pikipiki yake, chombo cha moto atakiweka wapi, ule mpangilio. Wale ambao ni wahudumu kwenye hili kanisa, tunalifundisha hili somo kama kanisa ili tutengeneze mahali palipobomoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukaribisho hauanzii kwenye mlango wa vioo. Mkaribisho unaanza kwenye lango kuu la nje ya kanisa, ambako watu wanapoingia wanaonyeshwa mwelekeo wa kanisa kabla hawajapokelewa na mlango ule mwingine unaofuata. Bwana asifiwe sana. Na wataelekezwa mahali pa kukaa. La pili, la kwanza nimefundisha ukaribisho, namna ya kumsemesha mtu karibu na yale maneno mazuri. La pili, kujenga mahusiano. Kanisa linalokaribisha linajenga mahusiano. Ni muhimu sana kwa muumini, wewe uliyempokea Yesu Kristo, kujenga mahusiano na wale watu walio katikati ya nyumba ya Mungu. Usiwe mpweke unapokaa huko peke yako. Kuna watu wanaingia kimya kama umeme, wakishakaa wakati wa kutoka wanatoka kama umeme. Hatafuti mtu mpya, hasalimii jirani yake. Lazima kuwe na tabia ya kutengeneza marafiki ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tengeneza mahusiano. Ukiona kuna swali, kama ni mgeni, uliza swali, njoo kwa kiongozi, njoo kwa mchungaji msaidizi. Je, nina hichi, mbona hichi sijaelewa kwenye kanisa, hichi sijaelewa. Sisi tuko mahali hapa Kijichi City Center kusikiliza wageni. Bwana asifiwe sana. Ukiona viongozi wetu wamevaa mikanda, Bwana asifiwe sana. Hawa ni viongozi wetu. Ukimkimbilie, kama una swali uliza, kuna hichi sijaelewa, utaratibu wa kanisa ukoje? Uwe na roho ya kutengeneza mahusiano. Bwana asifiwe sana. Usiwe na marafiki wa nje tu. Wengine tuna marafiki kule ambao hawajaokoka, pengine kazini, maeneo ya biashara, mpaka tukikukuta kule tunashangaa, kumbe na wewe pia ni mchangamfu na ni muongeaji, lakini ukiingia ndani ya kanisa unakuwa kimya, mtu wa tofauti. Tunataka ule uchangamfu unaoonyesha nje kwa wateja, ule uchangamfu unaoonyesha kwenye biashara, zile mbinu unazozionyesha za kutafuta fedha, pia unaweza ukazigeuza, Roho Mtakatifu akakusaidia zikawa mbinu za kumletea Bwana mavuno. Bwana asifiwe sana. Namna unamwambia mteja, unawakuta wamama watatu, mimi nafanya kazi na wanawake wafanya biashara, unawakuta wamama 10 wote wamepanga sado za nyanya, zote nyanya nzuri zinafanana. Kwa nini unakwenda kwa mama huyu unaacha nyanya kwa mama huyu? Ni kwa sababu kuna mtu mmoja amefanya kitu cha tofauti. Ataongea kuhusu nyanya yake. Unaona mama, hii nyanya yangu imejaa, nyanya yangu anaweka nakshi, nyanya yangu imeiva, unapenda hivi ya kachumbari, unapenda hivi. Yale maneno mazuri yanamfanya mtu ajisikie kukaa. Kwa hiyo pia tunapojenga mahusiano lazima uwe na watu ambao wewe ukiwa na rafiki wa jirani, umekaa hapo, wewe ni kijana kila siku, huu ni mwaka wa 3, lakini huna rafiki ndani ya kanisa, maana yake hatutengenezi nguvu ya kanisa ya kukaribisha wageni. Lazima uwe na namna ambayo unakaribisha mwingine kwa maneno. Wangapi hapa tuna rafiki ndani ya kanisa? Wangapi tuna rafiki ndani ya kanisa? Wangapi tunasema upo umuhimu wa mimi kuongeza idadi ya marafiki kwa kuwa na roho ya kukaribisha wengine?
Okay, kwa hiyo kila mmoja wetu ana kitu anaweza kuongeza. Bwana asifiwe sana. Najua muda wangu umeenda sana, lakini kitu cha tatu, ifanyie kazi kanuni inaitwa kanuni ya dakika 3. Ifanyie kazi kanuni ya dakika 3. Andika hivyo hivyo, ifanyie kazi kanuni ya dakika 3. Hii kanuni ya dakika 3, wapendwa, ni kanuni nzuri. Inasema hivi: baada ya ibada kuisha, nitatumia dakika zangu 3 au zaidi kutafuta watu wapya. Sitatafuta mtu ninayemjua. Kila baada ya ibada nitatumia dakika 3 na zaidi kumsalimia mtu mpya ambaye sijawahi kumuona. Inaitwa kanuni ya dakika 3. Na kwenye hii kanuni unapoitumia itakusaidia wewe kama muumini kuanza kukaribisha watu wengine na sisi kama kanisa kufahamiana zaidi. Bwana asifiwe sana. Kuna wale ambao ni watu wazuri sana katika kuongea, lakini kuna mwingine pia sio mwepesi sana katika kuongea. Wote tutaingia kujifunza kupitia hii kanuni ya dakika 3, kwamba baada ya ibada, na tutaanza leo, baada ya ibada, hebu chukua dakika 3, usikimbie nje. Chukua dakika 3 tu kwa ajili ya Kristo, zitoe sadaka. Tafuta sura ya mtu usiyemjua, mwambie Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, hongera kuwa sehemu ya ibada. Mimi leo nimebarikiwa na Bwana kwa ajili ya hili neno. Mwenzangu, unakaa wapi? Mungu akulinde, Mungu akutunze. Mtamkie kitu mtu anapotoka katika nyumba ya Bwana, lakini tafuta sura 3 tofauti. Dakika 3 tunaita kanuni ya dakika ngapi? Kanuni ya dakika 3. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika Mathayo 11 mstari wa 29 utaenda kuisoma, inatuonyesha umuhimu tunapoingia katika nyumba ya Bwana, tunaingia kutafuta raha, tunaingia kutafuta tabasamu. Kwa hiyo iko neema katika kumkaribisha mwingine. Kitu cha nne, ni lazima tuhudumu ndani ya kanisa kwa kuweka mazingira rafiki yanayovutia wageni. Kuweka mazingira rafiki yanayovutia wageni. Tukisema mazingira rafiki, maana yake mazingira rafiki ndani ya kanisa ni mazingira mazuri yenye mvuto, kwa sababu kanisa linapokea watu wa aina tatu tofauti tuliowasema. Kuna wale wamekaribishwa tu, amekuja mara moja. Kuna mwingine anakuja mara kwa mara. Kuna mwingine hata hajaamini, tumejifunza wasioamini. Mwingine ni mpagani, mwingine ni dini nyingine. Lakini yakiwepo mazingira rafiki, maana yake tutawapokea wengi na kuwaleta wengi kwa Yesu. Kwa hiyo mojawapo, kwa mfano, ni kitu kidogo tu, matumizi ya vyoo. Watu wanapenda kujua, kwa mfano, maliwato ni wapi, sehemu ya maliwato kwa wanawake, sehemu ya maliwato kwa wanaume. Wengine wanapenda pia wakiingia sehemu ya maliwato akute sehemu hiyo ni safi. Kwa hiyo hii ni wajibu wetu sisi kama kanisa na kama viongozi. Kwa mfano, unapokwenda kwenye maliwato unakuta choo kisafi, choo kinanukia. Wengine ukienda nchi za wenzetu kule wanakuambia paka kwenye choo ukifika unaweza ukakaa kabisa, hata ukatafuta mkate ukatafuna, kwa sababu mazingira tu yaliyowekwa pale hayakufanyi uondoke. Hata kwenye choo tu, choo tu kinaweza kikafanya watu wakapenda kuja kwenye kanisa. Maana yake choo kiwe safi. Unapoingia kwenye choo, we ni muumini, umemaliza kutumia kile choo. Ustaarabu unatuambia ukishamaliza kutumia choo, maana yake nitakisafisha. Nikisha kisafisha kiwe tayari kwa ajili ya matumizi ya mtu mwingine. Lakini utashangaa hata kwenye toilets labda hizi za kanisa na za jumuiya, lazima watu wabandike makaratasi. Kabla hujatoka safisha, kabla hujatoka mwaga maji. Haitakiwi. Ustaarabu wa kawaida kabisa, nikishamaliza mimi kutumia kile choo, ni sehemu ya staha, ni sehemu ya heshima. Basi kabla ya kutoka kwenye mlango nitageuka nyuma. Mimi nimetengeneza huo utamaduni, huwa nageuka nyuma ili nikague pale nilipopatumia. Akija mwingine atasikia uhuru, atasikia raha kupatumia. Nikigundua hapako sawa, ninachukua kitu cha kusafisha.
Kama kuna toilet paper nitapangusa, kama kuna maji ya kurudia tena nitamwaga, kama kuna kutengeneza mazingira yakawa mazuri, hata kama itanichukua dakika 5, pengine uchafu ule baada ya kuingia kwenye shimo linalotakiwa, bahati mbaya uchafu ule umeenda pembeni, maana yake nitachukua dakika 5 kusafisha pale, sitakimbia ule uchafu uje usafishwe na mtu mwingine. Wangapi mmenielewa? Hebu pigeni makofi, naona Roho Mtakatifu anasema kitu kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo kanisa linapokuwa safi, kuna wengine wakiingia tu wakikuta bustani nzuri, anasikia tu burudiko kuanzia mlangoni, anavyoona ile greenery, ile rangi ya kijani, anaona tu maua yalivyong'aa. Wakati mwingine tunaangalia viungu vyetu, Mungu atakugusa, atakwambia haya mapambo yamekaa muda mrefu, tena hayajatiwa mbolea, yamesinyaa. Kwa nini wewe unapenda maua? Kwa nini wewe ni mtu unayependa maua kwako? Kwa nini usifanye kazi juu ya haya maua? Ukasikia Roho amekusukuma kufanya kitu. Kuna mwingine tu madhabahu inapopendeza anajisikia raha anapotazama madhabahuni, anaona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunawajibika kutengeneza mazingira rafiki katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Vitu vidogo vidogo hivyo, vitu vidogo vidogo kama toilets na maeneo safi. Kuna siku tulienda kwenye msiba, tena sio siku nyingi, kama imepita kama wiki labda 6. Upande wa mume wangu huko walikuwa wamefiwa, tukaenda huko Kimara, panaitwa nini? Panaitwa Kibo nadhani, kituo fulani pale tulisimama. Tukaingia. Wakati tumepaki gari tunaenda sasa kwenye hiyo nyumba ya msiba. Mr. wangu akasema hapana, tusiende msibani, hebu ngoja tukatumie maliwato. Tulilikuta jengo moja limekaa pale, lakini limetengeneza maliwato kwa nje. Sijui ni kanisa la watu gani, mimi sikumbuki, lakini lilikuwa lina vyoo vya nje. Basi Mr. wangu akaingia huko na mimi nikaingia kwenye vyoo vya kike. Tulipotoka tumeingia kwenye gari, tukaanza kujadiliana kuhusu vile vyoo. Mume wangu akasema haiwezekani, sijawahi kuona mimi kwenye kanisa vyoo visafi kama hivi. Na mimi nimeingia kule kwenye choo, nikaanza kushangaa usafi uliokuwemo mle kwenye choo. Choo chenyewe kikavu, kimekauka, hakijamwagwa mwagwa maji ovyo, vitu vimepangwa kwa sehemu yake. Tulipoingia kwenye gari tukasema haya ndio makanisa ambayo yamefundisha watu namna ya kutumia hata facilities za kanisa. Na mtu anapoambiwa kwamba bwana dada, hapa umechafua, kaka, hapa ukuweka, hajisikii vibaya. Kuna mwingine hata akiambiwa safisha hapa anakasirika. Anaweza akaacha hata kuja kanisani, anaweza hata asimpende yule mtu aliyemwambia. Hapana, kama unapenda nyumbani kwako kuwe kusafi, basi na nyumbani kwa Mungu ni zaidi. Lazima tupape heshima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lile kanisa tulijishangaa tu tunajadiliana kuhusu usafi wa vyoo vya lile kanisa. Mchungaji wetu mahali hapa ameleta vyoo vya kisasa toka China. Vimeagizwa vikapakiwa kwenye meli. Vyoo vya kumwaga maji ya kutosha, tena sio ya kupima. Wewe ukifika tu fungua hata ndoo mbili kwa raha zako. Kwa hiyo hatutarajii kukuta eneo kama toilet kwa hapa kwetu mazingira yakawa machafu. Hapana. Mungu ametupa nyenzo, ametupa mtumishi wa Mungu mwenye maono makubwa. Anataka kanisa letu liwe kanisa la kimataifa. Kuna watu tutapokea watu toka tuna siku tutapokea watu toka Canada, tutapokea watu toka Zambia, tutapokea watu toka mataifa makubwa. Lazima wakute mazingira yetu ni mazingira rafiki, yanaweza kukaribisha wageni kimataifa. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako kanisa letu ni kanisa la kimataifa. Kwa hiyo hata kwenye kukaribisha tumejiandaa kukaribisha kimataifa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Najua tuna viti vyetu vimewekwa vizuri kabisa hapo, vinaitwa VIP. Mungu wetu tunapoendelea kuviombea hivi viti, Bwana asifiwe sana. Maana yake kuna aina za wageni tutawapokea ambao watakuwa wageni wa VIP. Wangapi mnafahamu kwamba kuna watu wanaitwa VIP? Alafu kuna watu wanaitwa VVIP. Wangapi wanajua kuna wengine wanaitwa VVIP? Yaani kuna wale VIP, alafu kuna wajuu yao wanaitwa VVIP. Niambie mtu wa VIP ni nani? Sitamtaja. Mnaweza kuamini mtu wa VVIP anaweza akaja akute mazingira yetu yamekaa rafiki, ajisikie raha pia kukaa. Kuna wengine tu jamani, mimi niwasemeshe tu kweli. Kuna wengine mimi nimesoma chuo kikuu. Kwenye wale watu niliosoma nao na kwa huruka ya wasomi, sawa?
Wengine tu tangu kuzaliwa kwao, kwenye koo walizotokea na familia walizotokea, wametoka kwenye familia za maendeleo tangu zamani. Wale mlioenda wangapi hapa ni Wachaga? Naomba nitoe mfano wa Wachaga, Mungu anisamehe, lakini kusema Wachaga. Kabila ya Wachaga. Kuna siku nilikwenda kuzika kule Rombo. Kuna baba mmoja anaitwa Mzee Ludovick Uto. Alikuwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mimi ni mwenyekiti kwenye taasisi anayoisimamia. Akafiwa na mama yake, tukaenda kule Rombo. Tukapanda milima kule Rombo. Tulipofika kule Rombo, ukifika Uchagani, vijijini utasema ni mjini. Wangapi wananikubalia? Nyumba tu zilivyopangwa, vijana wa Kichaga walivyotengeneza kwao. Yaani nyie mnasema kijijini, kampeni ya yule Mrisho Mpoto inasema nyumba ni choo. Kwa sababu kuna baadhi ya familia zetu kule vijijini nyumba hazina vyoo. Watu wamekataa vyoo kabisa. Ndio maana serikali ilianzisha kampeni inasema kila nyumba nyumba ni choo. Lakini kuna watu wamekataa vyoo. Nenda sasa Uchagani, ndio utajua Tanzania ina watu tofauti. Ukimleta mtu ambaye tangu utotoni amekulia maisha fulani ya mazuri, mazingira mazuri ya kistaarabu, hata atakapokuja kanisani anatamani awe kwenye mazingira yale yale, kwa sababu ndiyo makuzi yake. Mwingine utashangaa choo cha kukaa. Kuna mwingine choo cha kukaa, yani yeye kilianza tangu utotoni, ndio alichokiona. Ukimwekea choo cha shimo hawezi, kwa sababu ndiyo makuzi yake. Kwa hiyo kama kanisa linalokaribisha, tunapopata neema ya kuwa na hizi facilities au vitendea kazi vizuri, Mungu ametupa neema, basi tutavitunza ili vimfae Mungu kumletea Bwana mavuno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ilifika jambo la ngapi hilo? La nne. Okay, jambo la tano, tutatengeneza mazingira ya kuhakikisha wageni wanapata utambulisho. Hili sitaliongea kwa sababu nimeshaliongea. Jambo la sita, tujifunze kusoma mtu. Tujifunze kumsoma mtu. Kwa mfano, umekaa katika kiti, mi mara nyingi wakati mwingine inanitokeaga, naingiza saa ingine uoga, lakini huwa inanitokea. Naweza nikakaa nikawa namuona mtu kwenye kanisa, simjui hata jina, lakini kila wakati nikikutana napita nikimuona yule mtu, kuna kitu kinaniambia huyu mtu anahitaji kutiwa moyo. Roho Mtakatifu ananisemesha tu, huyu mtu ana kitu kigumu anapitia, anatamani kutiwa moyo. Lakini tunakuwa na uoga wa kuanza kuwasemesha watu ambao hawatujui, kwa sababu unaona nikianza kumuongelesha pengine hata nipokea au atanielewa tofauti na kile ambacho Mungu ameweka ndani mwangu. Lakini tuanze kuwa sensitive na mazingira. Maana yake lazima uangalie mtu aliyekuzunguka. Pengine amekaa, unamuona hawezi kuconcentrate na mahubiri. Pengine unamuona ameinama, labda anaumwa sana. Kuna wakati fulani sitasahau, tukiwa Mtongani. Wakati ule nilikuwa nakuja, nilikuwa kwenye kundi lile la waumini wanaokuja mara kwa mara, sio lile kundi la kwanza. Nikakaa kwenye kiti Mtongani nyuma kabisa, wakati tuko katikati ya ibada, na mama mmoja alikaa hapa kushoto, amebeba mtoto. Lakini nilipokaa, ile ibada ilikuwa ibada ngumu sana. Kila nikimwangalia mama na yule mtoto, moyo wangu unakata tamaa, moyo wangu unaona huzuni. Nasema huyu mama ana shida gani? Nilimwangalia tu, Roho wa Mungu akaniambia, unaona afya ya huyu mama, unaona afya ya mtoto aliyombeba. Huyu mama ana shida kubwa, huyu mama ana shida kubwa, hebu tafuta namna ya kumsaidia huyu mama. Nikasema ngoja ibada iishe. Ibada inapoisha nitamfuata huyu mama nimsemeshe neno, pengine kuna kitu Roho wa Mungu anataka kufanya kwa huyu mama. Ibada ilivyoisha, ule mchanganyiko wa watu, tafuta yule mama sikumpata. Tafuta yule mama sikumpata. Zunguka sikumpata. Ibada zilizofuata nilizokuja zingine, nikaanza kutafuta macho na pepesa kumtafuta yule mama, sikumuona mpaka leo. Nilijisikia kunyenyekea mbele za Mungu kwa toba. Mungu, kwa nini sikufanya saa ile Roho Mtakatifu ananisemesha? Kwa nini sikuomba namba ya simu ya yule mama wakati nimekaa naye? Kwa nini sikumwambia mama mimi naitwa fulani, ukiwa na kitu chochote unataka nikuhudumie, au kuna shida yoyote unataka nikupe ushauri, mimi napatikana kwa namba hii. Kwa nini usiwe sensitive na mtu aliye jirani yako? Bwana asifiwe sana. Maana yake kama kanisa tunabeba jukumu la kufaidiana sisi kwa sisi na pia kuhudumiana kulingana na changamoto. Kwa hiyo la mwisho nimesema kila mmoja lazima ajifunze kusoma mtu mwingine aliye jirani yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna maswali? Somo limeeleweka? Hebu tumpigie Yesu makofi, tumpigie Roho Mtakatifu makofi anayetufundisha kujenga kanisa linalokaribisha. Kuna mtu yote ana swali au anataka kutoa changizo au mfano kulitia moyo kanisa kujenga mazingira ya kukaribisha watu? Kama kuna kitu kizuri unasema hapana, hichi naomba niseme mbele ya kanisa, naona nasukumwa. Kuna yeyote? Haya, kama hakuna swali, kama hakuna nyongeza, basi tumpigie Roho Mtakatifu makofi, tumpe shangwe, tumpe vigeregere, tumtukuze mfalme wetu aliyetupa nafasi hii ya kujifunza juu ya kanisa linalokaribisha, na Mungu atusaidie sana.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Karibu St. Matthew's School.
Jina naitwa Mwalimu Yona James, ni mwalimu mkuu wa St. Matthew's Pre and Primary School. Ndugu wazazi na walezi, napenda kuwapa taarifa kwamba tumefungua shule yetu salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu watoto wetu wamerudi wakiwa salama. Waheshimiwa wazazi na walezi, tumeanza masomo mara moja baada ya kufungua shule. Tunaendelea kufundisha masomo ya Kichina, Kifaransa pamoja na masomo ya kawaida, na watoto wetu wameendelea kufurahia shule. Ndugu wazazi na walezi, napenda niendelee kuwakaribisha. Kama bado kuna mtoto hajafika, tunakuomba umwaishe, kwani anapitwa na masomo. Waheshimiwa wazazi na walezi, darasani tumekuwa tukifundisha masomo ya kawaida, lakini pia yale masomo ya ziada kama Kichina,
美妙和美丽的一天，因为你们毕业生，也因为我们学校建校是25周年。
Kifaransa na somo la kompyuta. Waheshimiwa wazazi na walezi, sisi St. Matthew tumejipanga kumpa mtoto elimu bora, malezi bora na usalama wa uhakika kipindi chote awapo pamoja na sisi. Tunawashukuru sana kwa kutuamini, lakini pia nitangaze kwamba kuna nafasi za kuhamia kuanzia baby class mpaka darasa la 6. Hivyo kama una mwanafunzi au mtoto ambao unatamani apate shule bora yenye viwango na itakaomwandaa mtoto kuwa mtu mwema, tunakukaribisha St. Matthew's Free and Primary School. Asante sana.
Karibu St. Matthew's School.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo
Biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Ye Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
Wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, atakuponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.